Kifo ni fumbo, hakuna hata mmoja ajuaye kesho yake. Sisi wote ni wasafiri kwenye hili basi. Hili basi linaitwa dunia, ambalo limebeba wasafiri wengi sana, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wazee, kina dada na kina kaka. Kwenye hili basi hakuna ajuaye anashuka wapi. Hili basi sio basi la kwenda Mbagala, kusema utaomba kushushe kwa ndevu au akuache kwa mzee Tumbo au miniache Tegeta Nyuki. Hili ndio fumbo linalomuumiza mwanadamu anapokumbuka ipo sekunde, ipo dakika ambayo haina jina, atashuka kwenye hili basi lenye safari isiyo na mwisho. Mpaka sasa basi limeshashusha abiria wengi ambao ni watu wetu wa karibu, akiwemo either mother, father, ndugu na jamaa ambao tayari safari yao wameshafikia vituo ambavyo walitakiwa kushuka. Tulidondosha chozi la machozi, huzuni ilitanda mioyoni mwetu na huzuni ilikuwa kubwa kwenye kumbukumbu hizi. Kifo, kifo, kifo. Umeshaondoka na wengi ambao tuliwapenda. Umetuachia majonzi ya wale ambao tuliwaona ni wa thamani ndani ya jamii yetu. Tumebaki na picha kwenye karatasi, kwenye simu na zingine zimebaki taswira ndani ya mioyo yetu. Tayari tumeshapoteza watu ambao walikuwa na muhimu kwenye jamii na taifa letu. Kifo, hatukulaumu, hatukulaumu. Wakati ambao nchi inajengeka, wakati ambao mafisadi wanapata shida, mate wanameza kwa uchungu, na ndio kipindi ambacho miradi mbalimbali inajengwa ili kuipeleka Tanzania uchumi wa kati. Hiki ndio kipindi ambacho masikini walipaza sauti zao kwa ajili ya kupata msaada, wakati ambao rasilimali za Tanzania zilisimamiwa ili kuhakikisha zinabaki kuwa mali ya Watanzania. Hiki ndio kipindi ambacho ulimchukua John Pombe Magufuli. Huu ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Watanzania, Watanzania wa hali ya chini, Watanzania ambao waliamini ipo siku matumaini yao yatakuja kufufuka. Hapa chozi lilidondoka na kumbukumbu ilibakia kuwa mbaya kichwani na kila kichwa cha Mtanzania ambaye alikuwa na imani, alikuwa na matarajio juu ya kitu ambacho amekuwa akikifikiria ipo siku moja kitakwenda kutimia. Ule muda ambao tuliweza kutambua na kuweza kutambua mchango na thamani ya ubunifu, kijana mmoja mwenye ubunifu, kijana mvumbuzi mwenye maono makubwa, aliyejaliwa ubunifu na utayari, ambaye alikuwa tayari kutoa mchango wa aina yoyote kwenye tasnia ya muziki, muziki wa Bongo Flava. Wakati ambao THT inapambana kusimamia na kukuza vipaji vya Watanzania wengi ambao leo tunawaona kwenye game, wakati ambao yalizalishwa matamasha mbalimbali ili kuweza kusaidia na kukutanisha mashabiki wa Bongo Flava pia na wasanii wao. Yalifanyika mengi mno kwenye hichi kipindi. Kumbukumbu nzuri itabakia ndani ya mioyo ya watu ambao waliguswa moja kwa moja juu ya msaada aliyekuwa mmoja ya Watanzania ambao walikuwa na mchango mkubwa sana.
Na ndio wakati kifo kiliweza kumchukua Ruge Mutahaba. Ni wakati ambao majozi ya wapenda burudani yalitawaliwa na baridi mioyoni mwao. Hapa muziki ulipata pigo kubwa sana na kupelekea tasnia ya muziki kuweza kubakiza kumbukumbu moja ambayo itaenda kuishi milele. Ule wakati ambao tasnia ya Bongo Movie inachukua mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania kutokana na uhodari, ubunifu juu ya tasnia ya uigizaji, kipaji kilichojaliwa, ufumbuzi na kujituma, creativity na vitu ambavyo vilikuwa vimetaradadi, vitu ambavyo vilikuwa tofauti, jitihada na ubunifu ndo vitu ambavyo viliweza kuipeleka tasnia ya Bongo Movie mbali zaidi. Wakati ambao tunaitazama Uncle JJ, Oprah Hot Sunday, Moses, The Village Pastor, The Rose Twin, Oprah The Hot Sunday na zinginezo nyingi. The Village Pastor, hope utakuwa unakumbuka vizuri. Hapa hatukuishia hapo, tulisafiri moja kwa moja mpaka mji mmoja unaitwa Lagos. Huko tuenda kuitazama sinema ya Sisters. Da, ni wakati ambao majozi yalitawala, ambapo kifo kilisogelea na kumchukua Steven Charles Kanumba. RIP brother. Natamani nichukue simu nitume ujumbe au nipige simu kama ingeweza kufika, ili niweze kukupa taarifa. Ulituachia pengo kwenye Bongo Movie brother. Kifo, kifo, kifo. Hivi ni kama marehemu wangekuwa wanapata time ya kurejea duniani, hivi ni nani ungetamani arudi haraka iwezekanavyo, tena haraka mno? Je, ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliifanya Tanganyika na mchango wake mkubwa leo tunaishi nao. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa Tanzania, mtetezi wa watu wa hali ya chini, kuhakikisha Tanzania inabakia mahali salama na rasilimali Tanzania zinabakia kuwa ni mali ya Watanzania. Ruge Mutahaba ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika tasnia ya muziki, kwenye Bongo Movie ni Steven Kanumba au kwenye muziki ni Ngwea. Swali hili litabakia kuwa fumbo miongoni mwa mashabiki wa burudani Tanzania. Kifo hakizoeleki, hakina rafiki, hakina muda wala saa, kinakuja muda ambao kila mtu anakuwa hajategemea. Mimi naitwa Chris JR na hii hapa ni GTM kutokea hapa Gossip Trending Media, na hii ni The Memory.